Wetu. Na ni muhimu jumuiya maalum tukaendelea kufahamiana. Najua wazee wanaweka ratiba, wazee ndani ya jumuiya. Jumuiya yenu sijui kama itagawanyika, lakini yenyewe iko ilivyo, labda tu tokee utaratibu mwingine tutakaopewa, lakini naitumaini haitagawanyika, iko hivyo hivyo. Sasa zaidi vitabu vipya ukurasa wa 350, ukurasa wa 350 vitabu vipya, vya zamani ukurasa wa 468, na baadaye kule mbele utaona pia kuna sala ya asubuhi tutaishiriki baadaye. Bwana unifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bwana unikumbuke kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele.
yokuwa mwanzo iwe sasa na
Amen.
haleluya. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Ingekuwa heri leo sikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Msifanye migumu mioyo yenu.
Tukae watu wa Mungu, tutaimba mafungu mawili. Wimbo namba 302, Mungu wetu ndiye boma, mafungu mawili, 302, mafungu mawili. Mungu wetu
Ndiye boma
silaha tena ngao, atukingiaye shida zetu
atukingiaye shida zitushikazo sisi, hila ya kutushinda ni mwenye nguvu kuu, hakuna amwezaye.
sisi, hila ya kutu
Nguvu zetu hazifai, hapana mwingine, ni mshindaji wa wote.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu, sema nasi kwa neno lako la uzima, utujenge Roho Mtakatifu, tupokee ulichokusudia hata sasa, mwalimu mwema, kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Leo tutakuwa na kichwa kinachosema ufuasi na wanafunzi. Tutasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka 15 na Luka sura ile ya 6 mstari wa 12 mpaka 16. Tumepewa maeneo mawili kusoma. Kwanza ni Marko sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15 na Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 16. Nitasoma ile Injili ya Marko, nitaanza nayo sura ile ya 3 Mstari wa 13 mpaka wa 15 kwa msaada wa Bwana. Akapanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Amen. Luka sura ile ya 6 mstari ule wa 12 mpaka 16. Luka 6 mstari wa 12 mpaka 16, mstari ule wa 12 mpaka 16 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda wa Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti. Amen. Tukae ndugu zangu. Kichwa kinasema ufuasi na wanafunzi. Ukiendelea kusoma maneno haya ya Injili ya Luka utagundua kwamba Yesu anaendelea kuwafundisha wanafunzi aliowachagua na watu waliomkusanyikia. Anasema, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi. Ule mstari wa 27, Luka 6 mstari wa 27. Wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wakaribieni wale ambao wawalaani ninyi. Maneno haya ni mazito. Wakaribieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Mstari wa 29 anasema, akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi watu hawa ufuasi na wanafunzi. Na ukiendelea maneno haya utakutana na maneno pia Yesu anasema, mtu atakaye kunifuata, anawaeleza wanafunzi tena, mtu atakaye kunifuata inampasa ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake anifuate. Maneno haya sio mepesi. Mfuasi ni mtu gani? Mfuasi ni yule ambaye bwana wake anapopita, mwalimu wake anapopita, amekanyaga wapi, anatafuta apakanyage. Amesema nini, anatafuta asikilize. Huyu ni mfuasi. Mwanafunzi ni mtu ambaye anakubali kufundishwa na huyo mwalimu na anaamini kwamba mwalimu anajua. Mwanafunzi haamini kwamba yeye anajua, ila anajua mwalimu anajua, na kama anafikiri anajua, basi anaamini kwamba mwalimu atanyoosha vizuri kile ambacho alitakiwa kukijua. Tunasikia kwenye Injili ya Marko, Yesu anapanda mlimani, alafu anaita watu ambao waliowataka wamfuate. Alienda mlimani. Mlimani ni eneo la kujidhiki, ni eneo ambalo wale ambao mmekaa sehemu ya milima au umepanda milima, lazima uvute pumzi kwanza. Na unapovuta pumzi, mwili wako unauandaa, unaenda mlimani. Na mlima ukizidi kuwa mkubwa sana, hali ya hewa ya mahali hapa pa chini ulipo na pa mlimani tofauti. Ndio maana hata mlima Kilimanjaro wanasema watu wengi wanashindwa kupanda. Kwanza kabla ya kupanda, pamoja na fedha ni za kwako, uwezo ni wa kwako, lakini unakaa unaandaliwa. Na unaweza kuwa na mizigo yako unabebewa, unaambiwa huwezi kupanda. Wengi wamepanda, tumesikia wameishia tu sehemu. Hali ya hewa ya mlimani na tambarare ni vitu viwili tofauti. Kama hujakaa vizuri, unaweza ukarudi na ulemavu wa hali yako au ukaondoka maisha yako kabisa. Yesu anapanda mlimani.
Sehemu nyingine anasema mimi nimeketi, Mungu ameketi mahali pa juu palipoinuka na wenye moyo uliotubu. Kwa hiyo kumfuata Yesu lazima tukubali kupanda alipo. Bwana asifiwe sana. Mtu yule akamwambia Yesu, nipande milima yote kwa imani nipandishe. Bwana uniinue. Tunapokumbuka vizuri tunajua Yesu aliwekwa nje ya lango, nje ya mji, tena akapandishwa kwenye vilele, kwenye milima, akawekwa msalabani. Ndiyo maana akasema nikiinuliwa juu nitawavuta watu waje kwangu. Sio tu juu tukimuinua sifa na heshima, lakini kweli Yesu alikuwa anamaanisha pia nikiwekwa msalabani juu, tukio la msalabani litafanya watu wengi wanijie. Sasa watu wengi tunakubali Yesu yuko msalabani, lakini kumfuata katika mazingira ya msalaba, kujikana ni kugumu. Unakuta mtu ni Mkristo anajaribu kuutengeneza Ukristo anavyotaka. Kwa kuna kala mbalimbali za Ukristo. Kuna vitu ukizungumza unaonekana wa kishamba, wa kizamani. Lakini tumesahau Yesu alipanda mlimani akawaita. Bwana asifiwe sana. Na aliwaita waje na wao mlimani. Alipojidhiki kuna vitu aliacha, alipojikana. Anapoenda mlimani, anapowaita, kuna habari anawapa ambayo wasingeipata huko kwenye tambarare. Watu wa Mungu. Ndio maana hata mtu saa ingine akifunga anasema napanda mlimani, niko mlimani. Sio mara zote tunaweza kukubali kuwa mfuasi alafu uwe mwanafunzi. Unaweza kuwa mfuasi lakini kile ambacho anasema mwalimu wako tayari umeshakipoteza. Unaweza kuwa mwanafunzi lakini si rahisi kutafuta mwalimu anafundisha nini sahi, darasa linaendaje. Madarasa mengine ni mapito tu tulionayo, ni madarasa. Kwenye mapito yale mtu tayari anamwacha Mungu. Mengine ni mapito anaingia mpaka kwenye ndoa, mapito. Wakati naandika kitabu cha ndoa, nilikuwa namuuliza Mungu, naandika nini? Nikasikia utaandika kitabu ambacho hakuna mtu ambaye umeshasikia amekuwa na hicho kitabu, hujawahi kuona. Nikauliza kitabu gani? Nikasema kitabu ambacho unaweza mtu mwanandoa anapita mazingira magumu, akachukua kile kitabu akasema leo nafunga, mwezi huu nafunga kwa ajili ya ndoa yangu. Akachukua kile kitabu akaanza, kimejaa maombi, kikampeleka hatua moja, kikampeleka hatua nyingine, kikampeleka hatua nyingine. Kuna watu wanapita kwenye mavurugo ya ndoa, lakini wamesahau kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu. Wamesikiza habari za nje, wanapita kwenye mavurugo ya kibiashara, wamesahau kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu. Mwalimu anasema nini? Hawana. Na ukifika sehemu walio popote ulipo, ukifika popote watu watakwambia pale walimu wao wanasemaje? Wakwambia hapa taratibu zetu ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe umesahau na wewe na mwalimu wako. Watu wa Mungu, Yesu aliwaita aliowataka mwenyewe. Maana yake nini? Aitumia nguvu, maarifa, uwezo wa kwake ndani wa kuchagua wanafunzi. Leo ametutakaje? Aliyotutaka tunapoifuata damu yake, tunaposema sisi ni wa kwake, sisi tumechaguliwa. Wengine wameachwa, wengine hawajakuwa tayari. Lakini sisi tuliposema hii damu ni ya thamani, huu msalaba wa Yesu ni wa thamani, Yesu ametuchagua. Kwa hiyo sisi hatukumchagua, ila yeye ametuchagua kwa damu msalabani. Hapo inachotupasa sisi kama wanafuasi na wanafunzi wa Yesu kuyafuata na kuyafanya yale anayotaka. Lengo lake baada ya maisha haya tuingie mbinguni pamoja na yeye. Tutamfuata alipo. Tutajikana. Kujikana ni mahali ambapo unapita kwenye maisha yako unaona kwamba hiki na hiki na hiki, hiki na hiki nimekuwa nacho. Kujikana ni hali ya kujipambanua kwamba hapana, hii sio njia yangu, hii sio njia yangu, sitafuata hii, namfuata Yesu. Wakati mwingine kuna mambo yamekukamata toka unakuwa. Mimi nafahamu wakati mwingine unaweza kuzaliwa kwenye familia ambayo hawakupata neema ya kusoma, hawakupata neema ya kufanya biashara, lakini mtu mmoja anasema, anajitambua, anajipambanua, anasema hapana, mimi nitasimama na Mungu, nitasoma. Unashangaa anauza hiki, anauza hiki, anafanikiwa sana. Alafu baadaye anasema historia ya maisha yangu iko hivi na hivi na hivi. Sio Wakristo wengi wanaweza kupita kwenye mavurugu ya familia ambayo haijamjua Mungu Na yeye ajipambanue mbele ya kazi ambayo ni rushwa, ina vituko, ajipambanue, anasema mimi ni wa Yesu. Hapana, najikana nafsi yangu ingetaka hii fedha, ingetaka hii heshima. Hapana, hii heshima imtukuzi Mungu wangu. Najikana, nataka vile ambavyo Mungu anataka. Nafsi sitakushibisha unayoyataka, nitashibisha nafsi yangu Mungu anavyovitaka. Hilo sio jambo jepesi. Lazima useme ndio kwa Mwalimu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ndugu zangu, asubuhi na wakati huu ambao Mungu ametupa kukaa mbele zake, Mungu anatuuliza na kutuelekeza na kutushauri kwamba hebu tutizame maisha yetu. Ni mara ngapi umeweza kufahamu kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Na umeishije kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Ukatembea huko njiani, mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Unaweza kuwa memba wa kanisa lakini sio mwanafunzi wa Yesu. Memba wa kanisa, namba yangu namba 5, namba 6. Mtu amechukua, nilitumia mwaka jana, mbona mtu amechukua? Ndio memba anauliza hivyo. Anataka namba yake. Na ikibadilishwa lazima umpe maelezo. Toka nimeanza usharika namba yangu ni fulani. Sio mbaya kuwa memba. Lakini tunazungumza wanafunzi, tunaongeza leo wanafunzi. Mwanafunzi anakula shule, alafu baadaye utakuta anasovu na wenzake, atafanya discussion. Utaona anatendea kazi ile shule. Utaona anakuwa, ndio sifa za wanafunzi. Utaona anakuwa, abaki hapo hapo darasa la kwanza. Akibaki hapo hapo darasa la kwanza hali ni mbaya. Lazima atoke darasa la kwanza aingie la pili, wapi hawajiunge. Ama sivyo ukibaki la kwanza miaka yote unazuia watu wasiingie la kwanza. Kwa kama sisi ni wanafunzi wa Yesu lazima tuone tunakuwa. Kuna mahali ulikuwa la kwanza, sawa sawa. Sasa hivi umeingia la pili, sasa hivi umeingia la tatu, sasa hivi uko la ngapi? Tungesema tuulizane hapa, mwenzangu uko darasa ngapi kwenye shule hii ya Yesu? Unaweza kukuta huko nasari, vidudu, chekechea. Hebu tumalize shule ya msingi, twende sekondari, twende vyuo. Hii na wengine wapate nafasi waingie shuleni. Na tukishamaliza vyuo vyote tutaingia kufanya kazi mahali na mahali. Bwana asifiwe sana wanafunzi wa Yesu. Mungu atubariki. Na kwenye mazingira haya, mazingira ya sasa yenye changamoto yanawafanya watu kusita kujionyesha kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu na wafuasi wa Yesu, Mungu akupe kuto kusita, kuwa wazi, kuamua, kukubali kwamba popote nilipo na ijulikane mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mtu anaweza akawa na ujasiri kabisa akasema sisi wote mbona Watanzania unatubagua, we nani? Mtu anasema kwenye daladala kwa ujasiri kabisa, lakini ni mara chache sana kusema sisi ni wanafunzi wa Yesu. Chama fulani hivi nilikuwa nasikiliza, sitaki kusema chama gani, sasa mkoa mmoja akasema sijui chama gani, sijui vini haviingii hapa. Anazungumza huyo mtu mambo ya siasa, lakini akasema ukitaka ufanikiwe hapa, mimi sikuwa na kiu ya chama chake, nilipenda yale maneno alikuwa anasema. Akasema ukitaka kufanikiwa hapa lazima upe heshima msalaba hapa. Usipoupa heshima msalaba hapa upati kitu. Huyu mtu alijipambanua katikati ya watu wengi wamejaa, wanapiga makofi. Sasa sijui walikuwa wanampongeza au makofi nayo yako mengi sana. Lakini nachotaka niseme ile ujasiri wa kusema mbele ya kadamnasi habari za yeye ni wa wapi. Bwana aende nasi, Roho Mtakatifu atusaidie, atukumbushe kila wakati kwamba yeye ametuchagua popote tutakapokuwa ili tuwe wanafunzi na wafuasi wake, ili yeye atukuzwe, na yale ambayo yanatushinda kusema sisi ni wanafunzi na wafuasi tujikane, tuyakane. Mengine ni magumu, mengine ni machungu, haya sio mepesi kuyakana, tumeyazoea, lakini kwa sababu ya Yesu tuyakane. Tuseme Yesu tunakujua, Yesu tunakufuata. Mungu abadilishe maisha yako, akuonyeshe unavotoka darasa moja kwenda darasa jingine, akufanye kuwa mwanafunzi wake kweli kweli, ili uhitimu yeye akiwa ndani yako, akikuhitimisha na akikuelekeza kwa Roho wake Mtakatifu. Amen.
Hapana mwingine, ni mshindaji wa wote.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu, sema nasi kwa neno lako la uzima, utujenge Roho Mtakatifu, tupokee ulichokusudia hata sasa, mwalimu mwema, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Leo tutakuwa Na kichwa kinachosema ufuasi na wanafunzi. Tutasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka 15 na Luka sura ile ya 6 mstari wa 12 mpaka 16. Tumepewa maeneo mawili kusoma. Kwanza ni Marko sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15 na Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 16. Nitasoma ile Injili ya Marko, nitaanza nayo sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 15 kwa msaada wa Bwana. Akapanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Amen. Luka sura ile ya 6 mstari ule wa 12 mpaka 16. Luka 6 mstari wa 12 mpaka 16, mstari ule wa 12 mpaka 16 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda wa Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti. Amen. Tukae ndugu zangu. Kichwa kinasema ufuasi na wanafunzi. Ukiendelea kusoma maneno haya ya Injili ya Luka utagundua kwamba Yesu anaendelea kuwafundisha wanafunzi aliowachagua na watu waliomkusanyikia. Anasema, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi. Ule mstari wa 27, Luka 6 mstari wa 27. Wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wakaribieni wale ambao wawalaani ninyi. Maneno haya ni mazito. Wakaribieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Mstari wa 29 anasema, akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi watu hawa ufuasi na wanafunzi. Na ukiendelea maneno haya utakutana na maneno pia Yesu anasema, mtu atakaye kunifuata. Anawaeleza wanafunzi tena, mtu atakaye kunifuata inampasa ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake anifuate. Maneno haya sio mepesi. Mfuasi ni mtu gani? Mfuasi ni yule ambaye bwana wake anapopita, mwalimu wake anapopita, amekanyaga wapi, anatafuta apakanyage. Amesema nini, anatafuta asikilize. Huyu ni mfuasi. Mwanafunzi ni mtu ambaye anakubali kufundishwa na huyo mwalimu na anaamini kwamba mwalimu anajua. Mwanafunzi haamini kwamba yeye anajua, ila anajua mwalimu anajua, na kama anafikiri anajua, basi anaamini kwamba mwalimu atanyoosha vizuri kile ambacho alitakiwa kukijua. Tunasikia kwenye Injili ya Marko, Yesu anapanda mlimani, alafu anaita watu ambao waliowataka wamfuate. Alienda mlimani. Mlimani ni eneo la kujidhiki, ni eneo ambalo wale ambao mmekaa sehemu ya milima au umepanda milima, lazima uvute pumzi kwanza. Na unapovuta pumzi, mwili wako unauandaa, unaenda mlimani. Na mlima ukizidi kuwa mkubwa sana, hali ya hewa ya mahali hapa pa chini ulipo na pa mlimani tofauti. Ndio maana hata mlima Kilimanjaro wanasema watu wengi wanashindwa kupanda.
Kwanza kabla ya kupanda, pamoja na fedha ni za kwako, uwezo ni wa kwako, lakini unakaa unaandaliwa. Na unaweza kuwa na mizigo yako unabebewa, unaambiwa huwezi kupanda. Wengi wamepanda, tumesikia wameishia tu sehemu. Hali ya hewa ya mlimani na tambarare ni vitu viwili tofauti. Kama hujakaa vizuri, unaweza ukarudi na ulemavu wa hali yako au ukaondoka maisha yako kabisa. Yesu anapanda mlimani. Sehemu nyingine anasema mimi nimeketi, Mungu ameketi mahali pa juu palipoinuka na wenye moyo uliotubu. Kwa hiyo kumfuata Yesu lazima tukubali kupanda alipo. Bwana asifiwe sana. Mtu huyu akamwambia Yesu, nipande milima yote kwa imani nipandishe. Bwana uniinue. Tunapokumbuka vizuri tunajua Yesu aliwekwa nje ya lango, nje ya mji, tena akapandishwa kwenye vilele, kwenye milima, akawekwa msalabani. Ndio maana akasema nikiinuliwa juu nitawavuta watu waje kwangu. Sio tu juu tukimuinua sifa na heshima, lakini kweli Yesu alikuwa anamaanisha pia nikiwekwa msalabani juu, tukio la msalabani litafanya watu wengi wanijie. Sasa watu wengi tunakubali Yesu yuko msalabani, lakini kumfuata katika mazingira ya msalaba, kujikana ni kugumu. Unakuta mtu ni Mkristo anajaribu kuutengeneza Ukristo anavyotaka. Kwa kuna kala mbalimbali za Ukristo. Kuna vitu ukizungumza unaonekana wakishamba, wakizamani. Lakini tumesahau Yesu alipanda mlimani akawaita. Bwana asifiwe sana. Na aliwaita waje na wao mlimani. Alipojidhiki kuna vitu aliacha, alipojikana. Anapoenda mlimani, anapowaita, kuna habari anawapa ambayo wasingeipata huko kwenye tambarare. Watu wa Mungu. Ndio maana hata mtu saa ingine akifunga anasema napanda mlimani, niko mlimani. Sio mara zote tunaweza kukubali kuwa mfuasi alafu uwe mwanafunzi. Unaweza kuwa mfuasi lakini kile ambacho anasema mwalimu wako tayari umeshakipoteza. Unaweza kuwa mwanafunzi lakini si rahisi kutafuta mwalimu anafundisha nini sahi, darasa linaendaje. Madarasa mengine ni mapito tu tulionayo, ni madarasa. Kwenye mapito yale mtu tayari anamwacha Mungu. Mengine ni mapito anaingia mpaka kwenye ndoa, mapito. Wakati naandika kitabu cha ndoa, nilikuwa namuuliza Mungu, naandika nini? Nikasikia utaandika kitabu ambacho hakuna mtu ambaye umeshasikia amekuwa na hicho kitabu, hujawahi kuona. Nikauliza kitabu gani? Nikasema kitabu ambacho unaweza mtu mwanandoa anapita mazingira magumu, akachukua kile kitabu akasema leo nafunga, mwezi huu nafunga kwa ajili ya ndoa yangu. Akachukua kile kitabu akaanza, kimejaa maombi, kikampeleka hatua moja, kikampeleka hatua nyingine, kikampeleka hatua nyingine. Kuna watu wanapita kwenye mavurugo ya ndoa, lakini wamesahau kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu. Wamesikiza habari za nje, wanapita kwenye mavurugo ya kibiashara, wamesahau kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu. Mwalimu anasema nini? Hawana. Na ukifika sehemu walio popote ulipo, ukifika popote watu watakwambia pale walimu wao wanasemaje? Wakwambia hapa taratibu zetu ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe umesahau na wewe na mwalimu wako. Watu wa Mungu, Yesu aliwaita aliowataka mwenyewe. Maana yake nini? Aitumia nguvu, maarifa, uwezo wa kwake ndani wa kuchagua wanafunzi. Leo ametutakaje? Aliyotutaka tunapoifuata damu yake, tunaposema sisi ni wa kwake, sisi tumechaguliwa. Wengine wameachwa, wengine hawajakuwa tayari. Lakini sisi tuliposema hii damu ni ya thamani, huu msalaba wa Yesu ni wa thamani, Yesu ametuchagua. Kwa hiyo sisi hatukumchagua, ila yeye ametuchagua kwa damu msalabani. Hapo inachotupasa sisi kama wanafuasi na wanafunzi wa Yesu kuyafuata na kuyafanya yale anayotaka. Lengo lake baada ya maisha haya tuingie mbinguni pamoja na yeye. Tutamfuata alipo. Tutajikana. Kujikana ni mahali ambapo unapita kwenye maisha yako unaona kwamba hiki na hiki na hiki, hiki na hiki nimekuwa nacho. Kujikana ni hali ya kujipambanua kwamba hapana, hii sio njia yangu, hii sio njia yangu, sitafuata hii, namfuata Yesu. Wakati mwingine kuna mambo yamekukamata toka unakuwa. Mimi nafahamu wakati mwingine unaweza kuzaliwa kwenye familia ambayo hawakupata neema ya kusoma, Hawakupata neema ya kufanya biashara. Lakini mtu mmoja anasema, anajitambua, anajipambanua, anasema hapana, mimi nitasimama na Mungu, nitasoma. Unashangaa anauza hiki, anauza hiki, anafanikiwa sana. Alafu baadaye anasema historia ya maisha yangu iko hivi na hivi na hivi. Sio Wakristo wengi wanaweza kupita kwenye mavurugu ya familia ambayo haijamjua Mungu, na yeye ajipambanue mbele ya kazi ambayo ni rushwa, ina vituko, ajipambanue, anasema mimi ni wa Yesu. Hapana, najikana nafsi yangu ingetaka hii fedha, ingetaka hii heshima. Hapana, hii heshima imtukuzi Mungu wangu. Najikana, nataka vile ambavyo Mungu anataka. Nafsi sitakushibisha unayoyataka, nitashibisha nafsi yangu Mungu anavyovitaka. Hilo sio jambo jepesi. Lazima useme ndio kwa Mwalimu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ndugu zangu, asubuhi na wakati huu ambao Mungu ametupa kukaa mbele zake, Mungu anatuuliza na kutuelekeza na kutushauri kwamba hebu tutizame maisha yetu. Ni mara ngapi umeweza kufahamu kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Na umeishije kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Ukatembea huko njiani, mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Unaweza kuwa memba wa kanisa lakini sio mwanafunzi wa Yesu. Memba wa kanisa, namba yangu namba 5, namba 6. Mtu amechukua, nilitumia mwaka jana, mbona mtu amechukua? Ndio memba anauliza hivyo. Anataka namba yake. Na ikibadilishwa lazima umpe maelezo. Toka nimeanza usharika huu namba yangu ni fulani. Sio mbaya kuwa memba. Lakini tunazungumza wanafunzi, tunaongeza leo wanafunzi. Mwanafunzi anakula shule, alafu baadaye utakuta anasovu na wenzake, atafanya discussion. Utaona anatendea kazi ile shule. Utaona anakuwa, ndio sifa za wanafunzi. Utaona anakuwa, abaki hapo hapo darasa la kwanza. Akibaki hapo hapo darasa la kwanza hali ni mbaya. Lazima atoke darasa la kwanza aingie la pili, wapi hawajiunge. Ama sivyo ukibaki la kwanza miaka yote unazuia watu wasiingie la kwanza. Kwa kama sisi ni wanafunzi wa Yesu lazima tuone tunakuwa. Kuna mahali ulikuwa la kwanza, sawa sawa. Sasa hivi umeingia la pili, sasa hivi umeingia la tatu, sasa hivi uko la ngapi? Tungesema tuulizane hapa, mwenzangu uko darasa ngapi kwenye shule hii ya Yesu? Unaweza kukuta huko nasari, vidudu, chekechea. Hebu tumalize shule ya msingi, twende sekondari, twende vyuo. Hii na wengine wapate nafasi waingie shuleni. Na tukishamaliza vyuo vyote tutaingia kufanya kazi mahali na mahali. Bwana asifiwe sana wanafunzi wa Yesu. Mungu atubariki. Na kwenye mazingira haya, mazingira ya sasa yenye changamoto yanawafanya watu kusita kujionyesha kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu na wafuasi wa Yesu, Mungu akupe kuto kusita, kuwa wazi, kuamua, kukubali kwamba popote nilipo na ijulikane mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mtu anaweza akawa na ujasiri kabisa akasema sisi wote mbona Watanzania unatubagua, we nani? Mtu anasema kwenye daladala kwa ujasiri kabisa, lakini ni mara chache sana, ni mara chache sana kusema sisi ni wanafunzi wa Yesu. Chama fulani hivi nilikuwa nasikiliza, sitaki kusema chama gani, sasa mkoa mmoja akasema sijui chama gani, sijui vini haviingii hapa. Anazungumza huyo mtu mambo ya siasa, lakini akasema ukitaka ufanikiwe hapa, mimi sikuwa na kiu ya chama chake, nilipenda yale maneno alikuwa anasema. Akasema ukitaka kufanikiwa hapa lazima upe heshima msalaba hapa. Usipoupa heshima msalaba hapa upati kitu. Huyu mtu alijipambanua katikati ya watu wengi wamejaa, wanapiga makofi. Sasa sijui walikuwa wanampongeza au makofi nao yako mengi sana. Lakini nachotaka niseme ile ujasiri wa kusema mbele ya kadamnasi habari za yeye ni wa wapi. Bwana aende nasi, Roho Mtakatifu atusaidie, atukumbushe kila wakati kwamba yeye ametuchagua popote tutakapokuwa ili tuwe wanafunzi na wafuasi wake, ili yeye atukuzwe, na yale ambayo yanatushinda kusema sisi ni wanafunzi na wafuasi tujikane, tuyakane. Mengine ni magumu, mengine ni machungu, haya sio mepesi kuyakana, tumeyazoea, lakini kwa sababu ya Yesu tuyakane. Tuseme Yesu tunakujua, Yesu tunakufuata. Mungu abadilishe maisha yako, akuonyeshe unavotoka darasa moja kwenda darasa jingine, akufanye kuwa mwanafunzi wake kweli kweli, ili uhitimu yeye akiwa ndani yako, akikuhitimisha na akikuelekeza kwa Roho wake Mtakatifu. Amen. Tutakaribia, tutatumia nafasi kuendelea na liturujia ukurasa ule wa 350 Pale chini vitabu vipya utaangalia ukurasa ule wa 468 unavyoweza kuendelea. Tusimame. Bwana unifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakakokwenda. Jina. Tukae watu wa Mungu. Tunapomwimbia Mungu 287, mwamba wangu wa kale, yeye ambaye atatusaidia kwenye ufuasi na wanafunzi, basi tumtolee Bwana sadaka ikiwa umejiandaa na sadaka.
Mwamba wangu wa kale,
Wako ni tajini mwako ziwe dawa ya dhambi kutakasa mioyo. Mkononi sina kitu ila msalaba
wako
ni mfuasi wake na mwanafunzi wake, na akitoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, Mungu akuwezeshe, maana ndio lengo lake, na yale ambayo yanakushinda akusaidie ili kuyaweza, maana mengine ni kama mitihani ya kutoa darasa moja kwenda darasa jingine. Mweleze Mungu, tunapita hapa, tunapita hapa, ninapita hapa, tuvushe Bwana Yesu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliyetuita kuwa wafuasi na wanafunzi wako, E Bwana, unapotazama maisha yetu ya Ukristo, unapotazama maisha ya watoto wako, tunakuja mbele za madhabahu yako, Roho Mtakatifu unayejua mahali tunapokwama, mahali watoto wako wanapokwama kila wakati kwenye hatua zao za kiroho, hatua zao za kiuchumi, wanaposhambuliwa wanashindwa kusogea, mahali ambapo wanashindwa kukukiri. E Bwana, wewe uliyesema tujikane, tujikane Bwana, ulituita, uliotuchagua, ndivyo unavyosema e Bwana. Ulipanda mlimani, sio wakati wote tunapanda kuja kwako utufundishe kusikiliza na kufuata. Mungu uliye mwaminifu, utusaidie Bwana, utusaidie Mungu uliye hai katika ufuasi na wanafunzi huu, tukutafute Kristo Yesu bila kurudi nyuma. Baba wa mbingu na nchi, umeita wanafunzi, tusaidie Mungu, kila mmoja kwa namna ya kwake. Lakini Bwana Mungu uliye hai, tunajikabidhi mikononi mwako, maana tukijua wewe peke yako ndio unaweza kutusaidia. Akili zinapokwama, mawazo yanapokwama, tuinue kutoka ngazi kwenda ngazi nyingine. Wabariki watoto wako, bariki Bwana na sadaka ambayo watoto wako wamekutolea wewe, Mungu mwaminifu. Bariki na mioyo yetu, tupiganie Mungu kwenye maisha ya ufuasi haya, maisha ya wanafunzi haya, popote wanapopita watoto wako, popote familia zinapopita, ili tuweze kukua, kila mmoja akue kiroho, akue Mungu kukufuata na kukutegemea kwenye maisha yake. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji, naomba kwa ajili ya mtoto wako. Mungu muimarishe kwenye kufuata wewe, jina lako takatifu limwasaidie na aone uweza na mamlaka, e Bwana, kutoka mbinguni, ukimsaidia anaposhindwa, jina lako takatifu likithibitika katika maisha yetu. Tusaidie e Bwana, bariki na sadaka, bariki maisha yetu kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Angalia kile kitabu cha Toleo Jipya ukurasa wa 353 na vile vitabu vya zamani, angalia pale mbele ile sala ya asubuhi, sala ya asubuhi.
Nakushukuru ewe Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa kuwa umenilinda usiku huu na kunizuilia maumivu na hatari zote. Na kuomba unilinde hata mchana huu wa leo, nisikose njia yako wala kupatwa na maovu. Unipe kukupendeza na matendo yangu, mwenendo wangu uwe mzuri, kwani mwili wangu na moyo na vyote nilivyo navyo na viweka mkononi mwako. Malaika wako mtakatifu awe pamoja nami, shetani asinishinde. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, kinywa changu kitajazwa sifa zako, yako mchana. Bwana mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutulinda. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sisi sote. Tukae. Kutupa nafasi ya kumwabudu kwa ibada hii. Mungu awabariki jumuiya maalum kwa kuwa tayari kuja kumtumikia Mungu na kutunza yale maneno tena, kuyatunza tena. Kila mmoja amekuwa akiyatunza kwa namna yake, lakini tunapokutanika tunayatunza tena, ya kumpenda Bwana Mungu wako hata kwa nguvu zako zote. Ni sehemu ya nguvu zenu kuja kufanya usafi kwenye eneo la kumwabudia Mungu. Mungu awabariki sana sana. Mmoja akai na wenzake hapa kaliki, anasema mimi na huyu hatuivi, hatupikwi chungu kimoja. Kwa hiyo Mungu anakupa neema ya kukaa na wenzako kufanya kazi ya Mungu. Mahali hapo ndipo ameahidi baraka na uzima. Mungu awatunze. Basi niombe kwa ajili ya muda na nguvu ambazo mnazitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu aende pamoja nanyi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya utumishi ambao watoto wako wanaenda kukutolea sadaka nyingine hii ya nguvu zao na akili zao, muda wao, wanapoenda kufanya usafi kwenye eneo la kuabudia mahali hapa. E Mungu, tunakusihi Mungu uwape amani na furaha tele wanapofanya kazi hii. Ukumbuke nyumba zao, ukumbuke shughuli zao walizonazo. Mungu uliye hai, unapokutana na sadaka hii, wakumbuke maisha yao ya kiroho. E Bwana Mungu, wahimize asipotee hata mmoja. Jina lako takatifu liwapiganie. Rehema na baraka, e Bwana, za kutumikia Mungu zikaonekane kwao. Wewe uliyekuta maisha ya hekalu hayako sawa, ukarekebisha kwa kuondoa visivyopasa. Mungu, uko uchafu hata wa jinsi ya macho. E Bwana, uwabariki watoto wako wanapofanya kazi hiyo. Lakini Mungu wabariki pia kwa kuwa wanapofanya kazi ya usafi wa jinsi ya mwili. E Bwana Mungu, ukaendelee kutakasa hata eneo hili, mikono yao inapopita na miguu inapokanyaga na itakasa. Kazi hii ya usafi ikafanya jambo la tofauti hata katika ulimwengu wa roho mahali hapa. Asante Yesu kwa ajili ya utumishi wako ndani ya watoto wako hawa. Wabariki kila mmoja na mapito na mahitaji aliyo nayo ya kukuona. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumekuomba, amen.